Hatuko sawa, washabiki wa Simba wote hatuko sawa.
Kwa nini sasa?
Yaani haya matokeo yaliyotokea leo hakuna mtu ambaye aliyatarajia. Tumekuja na matokeo yetu ambao kiukweli kama timu imetufanyia haki, ila ndo mpira na ndo raha ya dabi.
Sasa kwa nini umekuja na matokeo yako wakati unajua
Mimi binafsi
Tumwache nani? Tusije uwanjani.
nisikilize bana. Mimi binafsi nilijua kabisa haya matokeo. Haya matokeo niliyajua kwa sababu mechi za Simba na Yanga anayejiamini zaidi ndo anayopata matokeo mabaya. Yolo si mimi nashangaa Simba wenzangu, mnashangaa nyinyi 2-2. Si tulipiga 3-3 hapa. Simba dhaifu. Mimi
Na wao nataka wasemaje?
Mi maoni yangu nataka kocha mechi ijayo au Friends of Simba mechi ijayo wamweke Kakolanya waone uzuri wake kipindi kile oki, kila wakipiga kwenye goli la Yanga nani Kakolanya anaokoa. Ilikuwaje leo? Kila siku anafungwa magoli ya kitoto.
Hiyo kwa Simba lawama zinaenda kwa Manula leo.
Manula ndo kachangia magoli mawili ya kushtukiza mpaka wao walikuwa wanamlalamikia kuna goli aliokoa.
Asante sana. Tusogee tena mbele hapa kidogo, kuna baadhi ya mashabiki wengine nao wakiwa wameweka kikundi chao wanazungumza. Bwana, mnaonekana kama vile mna jambo ambalo mnataka kulizungumza. Ni nini ambacho kinachowafanya kiwasibu mkaanza kupiga makelele sana? Wengi mmeanza kusema watani wenu wa jadi, lakini watani wenu wa jadi wanasema mmekuja na matokeo, lakini matokeo yenu yamepinduka.
Yaani kwa kifupi hatujaja na matokeo. Ambao tunajaribu kusema hapa ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Umeshaelewa mpaka hapo? Tukilaumiana hapa hadi asubuhi, sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, hamna jina. Cha msingi kubwa ni tukubaliane kitu kimoja, sawa. Kama wachezaji wa Simba waliflop, tumeona wote wameflop. Utamtaja Kahata, utamtaja sijui Mkude, utamtaja mtu kama Chama. Sawa. Waliflop. Sasa kuflop kwa dakika 70 substitution itokea, hakuna ujanja mwingine. Kilichotokea kufanyia kitu kingine ambacho nasikitika sisi washabiki, sawa. Hatukupenda Kagere kutoka kwa sababu imefanya mabeki wangu wote wakapanda. Kocha wangu mimi nitamshauri mimi afundishe saikolojia wachezaji wa Simba kwamba lazima kwanza wakubali ku hold pressure. Simba ikipewa pressure kubwa, tumeangalia mechi ya AS Vita, tumeangalia mechi za Waarabu. Simba ikishapewa pressure kubwa haijui ku hold mpira. Wanakuwa frustrated kabisa. Kwa hiyo cha kwanza wajifunze ku hold mpira. Cha pili, wachezaji wa Simba baada ya kushinda goli mbili wa relax kabisa, wakaona kama mechi imeisha. Mechi ya Simba siku wajifunze kama mechi inaisha dakika 90. Hayo ndio maoni yangu kama mshabiki wa Simba na mpenzi wa Simba.
Unataka kusema kwamba Shebe alikuwa mzuri sana kuliko huyu kocha?
Hapana, sio hivyo. Hapana.
Umesema kwamba walikuwa na hold temper wakati wa
Yani hata wakati wa AS Vita tumeona Simba hatuwezi hold pressure. Mechi ya AS Vita tumefungwa kwa kushindwa ku hold pressure. Mechi ya nani?
Mechi ya Nkana na Vita alishinda.
Yankana, nasema yeye ni bahati. Yeye inaitwa bahati.
Kwa hiyo sio mpira.
Ya Yudi Songo, mechi ya Yudi Songo ile makosa ya kiufundi tu imefungwa dakika kwanza. Anachosema ni kwamba Simba wajifunze ku hold pressure, pressure ikiwa kubwa uwanjani wajua wanafanya nini, kwa sababu walichanganyikiwa. Goli la kwanza limefungwa sawa, watu wanamlaumu Manula. Manula hawezi kulaumiwa kwa sababu Mzamiru kama midfield alitakiwa kwanza, sifa midfield ni foul tu. Alitakiwa baada ya kukosa mpira, mpira ameukosa, apige foul yoyote.
Mwisho wa siku umeonaje Yanga wewe?
Yanga wamejitahidi, wamepambana. Wamepambana na hongera kwao pia. Kwa hiyo leo ni ushindi.
Nakupa nafasi kifootball uchague man of the match kwa upande wako, utampa nani? Kwa timu nzima ilivyocheza. Dakika 90 timu Simba na Yanga, chagua man of the match. Kimpira utampa nani na kwa nini?
Sasa
Ongea, utampa nani na kwa nini?
mimi
Wewe tuambie mchezaji fulani na kwa nini? Maana kila mechi lazima iwe
Mapinduzi Balama. Namba Mapinduzi kwa sababu ameweza kupambana. Ameweza kuisumbua sana midfield ya Simba na ameweza kujua nini cha kufanya kwa wakati mwafaka. Ndio maana akaweza kutufunga magoli na amesababisha magoli mengine.
Aishi Manula sio kwamba ni kipa mbaya, isipokuwa unaangalia kitu gani kinachosababisha mpaka watu wanamkutia Aishi Manula. Ukiangalia yale magoli mengi anafungwaga Aishi Manula, ule ukuta wake unakuwaga huko makini. Kwa mfano kama leo tungekuwa na DPP Erasto Nyoni, Nyoni pale nyuma huwa anatulia. Nyoni huwa anatulia mara nyingi pale nyuma, anatuliza wale wote. Sasa ukiangalia pale nyuma leo tulikosa kiongozi wa pale nyuma kutuliza pressure ya Yanga. Yaani tulikosa kabisa, lakini tungekuwa pale nyuma tuna Nyoni, na mimi nimeshangaa Nyoni mzima sijamuona kucheza. Hakuja kuangalia, inakuja kufanyika sababu, anakuja kutolewa Kagere, anaingizwa Boko. Kagere na Boko waweke pamoja.
Lakini watu wanaongea wanasema kwamba sio kwamba mechi zimechezwa.
Bora wa Haruna Niyonzima ambao wameonyesha leo.
Hamna. Haruna wa kawaida sana. Haruna wa kawaida sana. Ni mchezaji tu wa kawaida. Ni mchezaji lakini sio mchezaji kama wa Simba hii hapa.
Kwa kiwango ambacho ameonyesha leo, hamuoni kama ilikuwa ni hatari sana kwa
Ile ilitegemea pale kutokana na sisi wenyewe wachezaji wetu wa Simba walikuwa waonyeshi kwamba hawa wapenzi na wanachama wa Simba leo wanahitaji kitu gani. Haiwezekaniki Simba si tupige goli mbili hapo, tupige goli mbili hapo zirudi kwa staili ile. Hamna, haiwezekaniki. Haiwezekani. Mimi na imani kabisa Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo hii aibu inauma sana. Ukiangalia mtu umefika hapa saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Hii sare ya Yanga leo mimi naona tumefungwa sisi tena tumefungwa 5-0. Tumefungwa 5-0 mimi kwa imani yangu. Inauma sana, inauma sana. Inauma sana. Wa Yanga mimi yule mtoto anaitwa Mapinduzi Balama mimi namkubali. Yule anajua kucheza mpira afu anajitambua. Yaani wale wenzetu Yanga maisha wanaoishi wale ndio maisha ya wachezaji wetu wa Simba wangekuwa wanaishi Yanga. Mimi nasema Yanga wangefika mbali sana. Wachezaji wetu wa Simba hawajui kulala na njaa, hawajui kupanda boda boda. Wachezaji wetu wako vizuri, wako clear kabisa. Tajiri anajitahidi sana kutumia hela nyingi mno. Lakini wachezaji hawajielewi. Wewe kwa akili yako hii sare ya 2-2 tajiri leo atalala? Hawezi kulala tajiri, wanamzalisha tajiri. Sisi na Yanga sasa hivi tuko viwili tofauti. Ndio maana Taji Manara anaongea kabisa, sio level wetu, na ni kweli. Sisi sasa hivi tushatoka, wenzetu hata uwanja wa mazoezi hawana, si unavyo viwili. Na Mungu akijalia tajiri yetu kama mambo kama mazuri tunaweza kupata hadi ndege. Sisi tuko vingine kabisa, sio Yanga. Yanga sisi sio level wetu. Hii sare ndio maana unakuta wengine leo hatuwezi kula. Sare hapa na Yanga, unatoa sare na Yanga. Sisi wa kutoka sare labda na TP Mazembe na Nkana, unatoka sare na Yanga. Watu hawana hata uwanja wa mazoezi, unatoka na sare vipi? Mipira inapigwa juu juu, inauma sana.
Au kuwa na viwanja vya kutosha ndio kinaposababisha matokeo yanakuwa mazuri.
Mtu yoyote labda lazima uwe na kambi ya kufikia. Hata kama wewe kwa mfano sasa hivi ukirudi hapa nyumbani ukiwa hujui kwamba unaenda kulala wapi, lazima iume. Lakini sisi hapa Simba tuna uhakika wachezaji wetu wanafikia wapi.
Nini ambacho
Hao hiyo mimi si walaumu hao. Hawa target yao ni ushindi. Zile goli mbili zinauma. Kwa hiyo ukiangalia Hashim Maeno la saa kafungisha. Chanzo ni nini?
Kwenda kuzuri sana ndani ya dakika
Kila siku magoli ni yale yale.
Simba leo anaweza kupata ushindi wa goli 2 au goli 1, sana hata goli 3.
Mo Dewji, kama tusikia wana Simba, sisi tunapigwa marungu kwa sababu ya kuja kuangalia Simba.
Ilikuwaje leo hayakuwa kama jinsi ilivyokuwa?
Hiyo yote wamesababisha wachezaji wetu pamoja na walimu wetu. Kikosi cha kuwafunga Yanga goli 7 mbona kipo?
Kakolanya.
Kikosi cha kuwafunga Yanga goli 7 kipo, na wenyewe Yanga wanajua. Na ndio maana Yanga baada ya kuangalia ule kikosi kiko vile wakasikia raha, wakaona hapa leo lolote linaweza kutokea.
Manula anajiona maarufu kuliko
Lakini kama Yanga tungewapokea mziki mnene, wala singechomoa Yanga hata goli moja.
kabisa. Mimi nazungumza hivi, Manula hatumtaki Simba, tuachie Simba yetu. Manula akazingua. Sisi tumepigwa virungu mlangoni kwa sababu kuingia kuishangilia Simba. Alafu leo hii Manula analeta mambo yake ya kijinga, hatumtaki. Hatumtaki Manula anatuzingua.
Kwa maneno machache unaweza ukasema hilo ndilo soka, na ni hilo soka la Tanzania hususan. Na ikumbuke siku kadhaa zilizopita hapa nilikuletea kuhusiana na uchambuzi wa kina namna ambavyo mashabiki wa klabu hizi mbili hapa nchini Young Africans pamoja na Simba wanavyokuwa na reaction, lakini pia majawabu ambayo mara kadhaa yamekuwa ni maamuzi wanayotamani yafanyike kwa muda mfupi, lakini inawezekana yakawa yanagoma kutokana na namna ambavyo setup imefanyika. Lakini yote kwa yote ni kwamba ziko lawama nyingi sana kunako mitandao ya kijamii zinazomhusisha Aishi Salum Manula, goalkeeper namba 1 wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia alisimama kwenye milingoti miwili kwenye mchezo wa wanaume 22 kwenye pambano lilosimamiwa na mwanamke katikati, namzungumzia Rukia Joycia ambaye aliweza kulisimamia pambano hilo. Dakika 90 za pambano zinakamilika, Simba 2 Young Africans 2. Magoli ya Young Africans kwa kambani na Balama Mapinduzi pamoja na Mo Banka, lakini upande wa Simba akiwekwa kambani na Meddie Kagere pamoja naye Deogratus Kanda ambaye aliumia tu baada ya kuweza kuliweka goli hilo kambani. Lakini mitazamo mbalimbali ya baadhi ya wadau hususan mashabiki wa Simba, kama ulivyoweza kuwasikia, ni kwamba wanamlaumu sana Aishi Salum Manula katika pambano hilo la watani wa jadi ambalo limepigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na lilikuwa moja kati ya pambano bora Kulishuhudia, lakini pia lenye mvuto ambalo lileta hisia karibu za mashabiki wa pande zote hizi mbili, lakini pia shangilia za hapa na pale na kila mtu akiwa na furaha kwa muda wake. Pale Simba alipokuwa akiongoza kwa muda mchache ilikuwa ni furaha kwa upande wa Young Africans, lakini pia Young Africans walipofanikiwa kusawazisha na kuweka uzani sawa, shughuli kwao pia ikawa njema. Lakini upande mwingine niseme soka ni burudani safi. Dimba la Taifa lilitapika na kujaa, na ni moja kati ya wakati mzuri wa kulishuhudia dimba la Taifa likiwa limefurika wanachama wengi, lakini pia mashabiki ambao walionekana kujaa kwenye dimba hilo. Lakini pia takwimu kidogo za mchezo huo tumeweza kuletea hapo, na kama utafuatilia na kufuatilia vizuri mchezo na takwimu yake ni kwamba full time ama dakika 90 zinakamilika. Shoot on target kwa upande wa Simba zilikuwa ni 4, upande wa Simba zilikuwa ni 4, upande wa Young Africans zilikuwa ni 2. Lakini shoot off target Simba 7, Young Africans 4. Upande wa kona Simba walipiga kona 8, Young Africans wakafanikiwa kupiga kona 3. Upande wa Simba fouls zilichezwa 13, upande wa Young Africans zikachezwa 16. Mchezo ulikuwa hauna nidhamu sana. Offside kwa upande wa Simba 0, upande wa Young Africans 1. Yellow card upande wa Young Africans 2, Simba walikuwa na yellow card 1. Red card hakuna pande wote. Possession ya mchezo Simba 53, asilimia 53, wakati huo Young Africans ilikuwa ni 47. Hii ndio ilikuwa takwimu ya mchezo dakika 90 zikikamilika na shughuli ikiwa hivyo kama nilivyokuambia, dakika 42 Meddie Kagere anaweka kambani, Deogratias Kanda dakika 47, baadaye Balama Mapinduzi dakika 50, dakika 3 baadaye dakika 53 Mohamed Hussein Tshabalala anajifunga baada ya Mohamed Mobanka kuweza kuruka naye na goli hilo likawa hivyo, naye alikuwa kiongozi, na baadaye pia akatoka Meddie Kagere akaingia John Raphael Bocco. Mabadiliko ambao baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba hayakuwa ya msingi sana, lakini ndivyo ambavyo imekuwa na ndio pambano limekwisha. Na hususan mimi kwangu mimi kama mchambuzi nadhani hiyo ndo ladha halisi ya soka, kwa maana kwamba ya pambano la watani wa jadi. Hiyo ndo ladha halisi. Yani ingekuwa na magoli mengi ya upande mmoja huenda isingeleta ile ladha ya pambano la watani wa jadi. Hii ndo maana halisi ya pambano la watani wa jadi Simba na Young Africans. Hawa ndo mara nyingi hawapendi kuita mahasimu, lakini hili ndo pambano la watani wa jadi. Niseme ni halali, ni njema, ni nzuri na ilikuwa very sex ball, ikichezwa mpira mzuri licha ya kukamiana pale pale, lakini ni moja kati ya pambano safi kabisa kwa kulishuhudia la watani wa jadi, na naingia kwenye historia ya kulizungumzia pambano hili la watani wa jadi kwa sababu nilikuwa moja kati ya mashuhuda wa pambano hili moja kwa moja nikishuhudia mbivu na mbichi, presha ya pambano kwa mashabiki na kwa wachezaji. Yote kwa yote yalijitokeza, yalionekana. Yale ya penati tumwachie refari, yeye ndo mwamuzi wa mwisho aliamua kwamba hili ni tuta, likapigwa na likafungwa. Kwa hiyo yote kwa yote hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kunako pambano hilo. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu tena wakati mwingine kesho, na subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale watapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna nafasi kubwa nyingine ya kuweza kuchangia hilo. Nadhani ni wakati sahihi wa kulaumiwa kwa Aishi Salum Manula, wanaedai kwamba ndiye aliyekuwa sababu ya Simba kuweza kufungwa. Nadhani alikosea kwenye eneo gani na eneo gani? Acha maoni yako, nina nafasi ya kuweza kuja kuyasoma.